Familia moja mjini Kisumu sasa inaitaka idara ya jinai kuisaidia kumpata mwana wao aliyetoweka Jumapili iliyopita. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Laura Otieno, inadaiwa kwamba waliomteka nyara mtoto huyo wamekuwa wakizuru nyumbani kwao na hata kuzungumza naye mara kwa mara.
Familia ya Mzee Malik sasa imesalia hoi, kwani mwana wao wa kipekee Akif Malik alitoweka Jumapili hii asijulikane alipo.
Sina mtoto mwingine, niko na mtoto moja tu kijana. Huyu ndio kila kitu changu, namweka mbele, hata mbele ya Mungu. Sitaki chochote wala lolote. Wanirudishe mtoto yangu kwa mkononi yangu safe.
Kwa mujibu wa watoto waliokuwa wakicheza na Akif asubuhi ya Jumapili alipotoweka, alionekana akishiriki mazungumzo na mwanamume mmoja wa umri wa makamo aliyekuwa katika gari la kibinafsi lililoegeshwa katika ua hili.
I asked Akif, "What was that man telling you?" Akif said that that man was saying that he was his uncle and that he was going to buy Akif sweets and they would go some to places.
Majirani aidha wameripoti kuliona gari jekundu likiegeshwa hapa, ila hawakushuku kuwa waliokuwa ndani walikuwa na nia ya kuondoka na mtoto.
Kuna mwenye alikuwa hapa na gari ya red, alitoka ndani ya red mpaka wakakuja kucheza nao watoto hapa basketball.
I only remember it was KCV and it ended with a Q. The first number was 1 and then the second number I remembered was 0. But the other number we don't know.
Ni katika eneo hili ambapo Jumapili iliyopita mtoto Akif Malik alionekana akiabiri gari jekundu, mabawabu wakiwa pale. Na kwa sasa swali ambalo wazazi wanauliza ni hatma ya usalama ya wanao ni ipi, ikikumbukwa kwamba wanafunzi wamerejea nyumbani kwa likizo za Krismasi. Laura Otieno, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kisumu.